Kwingineko, mtazamaji, mahakama ya juu imemrejesha gavana wa Nairobi Evans Kidero kazini. Kwenye uamuzi wao mapema jioni hii, mahakama ya juu imedai kuwa mlalamishi ambaye alikuwa ni mpinzani wake wa karibu Ferdinard Waititu hakuwasilisha ushahidi kuonyeshwa kuwa kulikuwepo na hitilafu katika uchaguzi wa mwaka uliopita. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kutoka Mahakama Kuu.
Kwenye uamuzi wao, majaji watano wa mahakama ya juu walidai kuwa Ferdinard Waititu hakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa uchaguzi wa gavana wa Nairobi Evans Kidero haukuwa halali, hivyo basi kumregesha kazini. Mahakama ya juu pia imekosoa mahakama ya rufaa na kusema kuwa haina uwezo wa kikatiba kuongeza muda wa kusikizwa kwa kesi. Upande wa Waititu ulitaka kuongezwa kwa ushahidi ili waweze kuwasilisha kesi yao, lakini kulingana na majaji wa mahakama ya juu, hiyo ni kinyume cha sheria.
The judgment of the High Court dated 10th September 2013 is hereby reinstated. For the avoidance of doubt, we reaffirm the status of the first appellant, that is Evans Odhiambo Kidero, as the duly elected governor of Nairobi County.
Na baada ya uamuzi huo, wafuasi wa gavana Kidero walimiminika katikati mwa jiji la Nairobi kusherehekea ushindi huo ambao sasa unafungua ukurasa mpya. Sasa kibarua ni kwa gavana Kidero kuhakikisha kwamba ametimiza ahadi za wakazi wa kaunti ya Nairobi. Francis Mtalaki, KTN Leo.